Ni kweli watoto tunaowalea ni wadogo mno, na watoto wale wana matatizo mengi kwenye jamii zetu na hasa kwenye familia zetu. Sisi kama serikali tuna kamati moja tunaita MTAKUWA. Kamati hiyo huwa inashughulikia watoto wanaofanya ukatili mitaani. Watoto wengi wanafanyia ukatili kama alivyosema shehe wangu, ni kweli. Na ukatili huo sio kwa kina mama tu, hata kina baba pia wanafanyia watoto, wakati mwingine watoto wa kike na hata watoto wa kufikia ukatili. Lakini kuna wakati mwingine si wazazi, hata wengine majirani na watu wengine kwenye jamii, watoto wanafanyiwa maukatili lakini hawana sehemu za kusemea. Ni vizuri sasa walimu hawa wa madrasa na wao wakawa karibu na wale watoto, wakiwa wanawauliza vizuri wale watoto watawaeleza nini kinachowasibu. Mimi niseme walimu wa madrasa wamefanya kitu kizuri, hata sisi kutushirikisha, lakini pia wameona jambo hili la kuwalea watoto ni mzigo mzito, kwa sababu wale ni watoto wadogo. Kwa hiyo mimi niseme mtakuwa mnatusaidia sana kwa ajili ya kuwalea watoto wetu, lakini pia watoto wale tu na ukaribu nao sana na tuwalee kwa upendo. Wana mambo mengi ambayo wanafanyiwa huko majumbani, lakini pia wakija madrasa labda wakifanyiwa mambo haya wanakuwa hawana sehemu za kuzungumzia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana walimu wangu wa madrasa, tuko pamoja sana, tutashirikiana. Kama kuna jambo mnaliona haliko vizuri, basi sisi tuna wataalamu kwenye ofisi zetu za serikali za mtaa. Ndio maana kuna kuwa na mwenyekiti, mtendaji, lakini na wataalamu tofauti tofauti. Wale wao wanajua jinsi ya kuzungumza na watoto wetu, na kisha watoto wakawaeleza kile ambacho kinachowasibu. Si madrasa tu, hata shule. Wakati mwingine watoto wanakataa kwenda shule, mzazi hujui kinachomsibu mtoto. Sisi tuna kazi ya kuwang'ang'ania nenda shule, na wakati mwingine kuwatia bakora, lakini kumbe wale watoto huenda njiani au kule shuleni kuna ukatili wanafanyiwa. Kwa hiyo mtoto anafanya kuichukia shule au madrasa kwa sababu nyingi tu. Kwa hiyo tuwe karibu na wale watoto, tuzungumze nao, tufanye marafiki zetu. Mengi watatueleza hata tusiyoyafahamu. Mimi yangu ni hayo tu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.